Permanent. Oh, come on, say, it shall be permanent.
Watu ambao walikuonea, wale watu walisema hautaweza, waambie siku ya leo Mwenyezi Mungu amenena, amesema ile ng'ambo unaingia, unaingia kuheshimishwa, unaingia kuinuliwa, unaingia kubarikiwa, unaingia ukanyege nyumba yako, ukapendeshe gari yako, unaingia ile ng'ambo, upate shamba yako, upate ndoa yako, upate msaada wako. Tunaingia ile ng'ambo, tunavuka Yordani. Yordani leo tunaenda kuivuka, hata kama walikuwa wamekataa, hata kama Yordani ilikuwa imezuia, leo Bwana anasema nimetengeneza njia, nimeachilia njia. Leo pokea njia yako, pokea njia yako, pokea leo, pokea leo, pokea.
Happy New Year, Happy New Year. Mtazamaji wangu nakusalimu sana katika jina la Yesu. Happy New Year 2021. Naamini ya kwamba Mungu amekubariki na amekuwezesha kuona hii mwaka ambayo ni mwaka wa utukufu. Mungu anaenda kukupatia utukufu ambao haujawahi onekana. Atakujaza na utukufu, atakujaza na kibali chake. Majina yangu naitwa Blessed Joke na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko hapa katika kanisa la Jesus Winner Ministry na tuko hapa panaitwa Huruma Pilot. Tunakukaribisha siku ya Sunday ambayo itakuwa ya declaration, na Mungu atakubariki sana na atakuinua na atakutendea mema na makubwa katika jina la Yesu Kristo. Welcome. Leo ni Sunday ya pili ya mwaka huu na lazima nibarikiwe.
Lazima nibarikiwe.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, hatimaye umeona Sunday ya pili na walikuwa wamesema hautaona. Haleluya.
Amina.
Si umeiona? Si Mungu ni mwema?
Nimeiona sana.
God bless you. Kwa sababu ya wageni, majina yangu naitwa Blessed Joke. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amekuwa mwema sana katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Na pia nataka nishukuru sana kwa sababu yako kuwa mgeni wetu leo. May God bless you. Tunapenda wageni. Na sasa wewe si mgeni tena, wewe ni mwenyeji. Mwambie wewe ni mwenyeji.
Wewe ni mwenyeji.
Mwambie hii nyumba ni ya baba yako Jehova.
Hii nyumba ni ya baba yako Jehova.
Na sasa uko nyumbani.
Na sasa uko nyumbani.
Kwa hivyo wewe ni mwenyeji.
Wewe ni mwenyeji.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutoka sasa elewa ya kwamba wewe ni mwenyeji. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Fanya kazi ya Bwana na Mungu atakukumbuka na atakutendea mema na makubwa. Nataka leo niweze kufundisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ingia kwenye kitabu cha Judges na ujumbe wa siku ya leo unasema ya kwamba I'm chosen. Ambia mwenzako I'm chosen. Hallelujah. Mwangalie hivi mwambie I'm chosen.
I'm chosen.
Hallelujah.
Amen.
Ukiona ako na kinyogo wa side hiyo, mwambie huyu mwingine, mwambie I'm chosen. Ukiona hakwambii kitu mwambie I'm chosen.
I'm chosen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Na ni vizuri uangalie wale watu miambie vile umeona wamebehave. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana inawezekana unashidaga ukiuliza adui yako ni nani? Nani huyo? Bwana asifiwe sana. Ukisikia mtu ambaye hafurahii wakati unasikika ya kwamba umechaguliwa, ina maana ya kwamba ako na shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ako na shida na maisha yako. Mwambie wewe, hata kama unakuwaga na shida na mimi, I'm chosen.
Nimechaguliwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akubariki sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nataka niweze kufundisha siku ya leo.
Amen.
Basi nataka niweze kukuambia kwamba Mungu amekuchagua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na leo nataka niweze kufundisha, maana watu wengi kile ambacho wamekosa ni mafundisho. Bwana asifiwe sana.
Ya kitabu ni Waamuzi ya 7 mstari wa kwanza inasema, Yerubali, yani Gideoni, Na watu wote waliokuwa pamoja naye waliamka mapema,
Ehe. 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 Yerubali, Yaani Gideoni na watu wote ambao walikuwa pamoja naye waliamka mapema.
wakapiga kambi yao bondeni karibu na chemichemi ya Herodi. Kambi ya Wamidiani ilikuwa kaskazini mwao bondeni karibu na mlima More.
Ndio hiyo.
Mwenyezi Mungu akamwambia Gideoni,
Mwenyezi Mungu akamwambia Gideoni,
watu ulionao ni wengi mno
watu ulio nao ni wengi mno,
kwangu mimi kuwatia Wamidiani mikononi mwao.
kwangu mimi kuwatia Midiani mikononi mwao.
Waisraeli wasije wakajisifu mbele yangu na kusema kwamba
Waisraeli wasije wakajisifu mbele zangu na kusema kwamba
wamejiokoa kwa nguvu zao wenyewe.
wamejiokoa kwa nguvu zao wenyewe.
Sasa watangazie watu wote kwamba
Sasa watangazie watu wote kwamba
mtu yeyote aliye mwoga
mtu yeyote aliye muoga,
au anayetetemeka arudi nyumbani kwake.
mtu yeyote ambaye ni muoga ama anayetetemeka arudi nyumbani kwake. Endelea.
Basi Gideoni aliwajaribu
Basi Gideoni aliwajaribu
na watu 22,000
na watu 22,000,
wakarudi nyumbani, akabaki na watu 10,000.
watu 22 wakaenda nyumbani, akabaki na watu 10,000. Endelea.
Mwenyezi Mungu akamwambia Gideoni,
Mwenyezi Mungu akamwambia Gideoni,
watu hao bado ni wengi mno,
watu hao bado ni wengi mno,
sasa wapeleke mtoni, nami nitawajaribu huko.
sasa wapeleke mtoni, nami nitawajaribu huko.
Mtu yeyote nitakayemwambia
Mtu yote nitakayemwambia
huyu atakwenda nawe, huyo aende nawe.
huyo atakwenda naye, huyo aende na wewe.
Lakini mtu yeyote nitakayekwambia
Mtu yeyote ambaye nitakayekwambia hata kwenda nawe, huyo asiende nawe.
atakwenda nawe, huyo asiende nawe. Basi Gideoni akawapeleka watu mtoni,
Basi Gideoni akawapeleka watu mtoni,
na Mwenyezi Mungu akamwambia, watu watakaolamba maji kama mbwa
na Mwenyezi Mungu akamwambia, wale watakao laba maji kama mbwa
utawatenganisha na wale watakaopiga magoti kunywa maji.
utawatenganisha na wale ambao watapiga magoti kunywa maji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia mwenzako ni wewe huyo, mwambie you are chosen.
You are chosen.
Endelea hapo chini pastor, nataka nimumalizie.
Endelea kusema.
Sana. Yameambiwa mshawi atakufa. Nikihubiri hiyo naonaga hakuna mtu anakalia kiti, wote mnakuwa mmesimama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa wacha sasa nikufundishe kidogo, maana inawezekana hata si mshawi ako na shida, ni wewe. Haleluya. Kunywa maji.
Idadi ya waliokunywa maji kwa kuchota kwa mikono yao na kuramba kama mbwa ilikuwa 300.
Ilikuwa 100.
300.
Wale walilamba kama ubwa.
Walikuwa 300. Lakini wengine wote waliobaki walipiga magoti kunywa maji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ambia mwenzako ni hapo sasa. Mwambie niko hapo mimi.
Kwa hapo mimi.
Haleluya.
Amina.
Semeni leo maisha yangu imechaguliwa.
Maisha yangu imechaguliwa.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Basi nataka nikufundishe siku ya leo, maana kuna kitu Mungu anataka kufanya katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nitakwambia tena, si wote watafanyiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ujumbe Mungu alinipatia last year, ilikuwa tarehe 20 hivyo. Bwana asifiwe sana. So you are chosen. Ambia mwenzako you are chosen.
You are chosen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You are chosen.
Chosen.
Hallelujah.
Amina.
Kile ambacho nataka nikuelezee, kulikuwa na shida katika wana wa Israeli. Na maandiko inasema pale Judges 6 ya kwamba ilianza hivi, wakamgeuka Mungu, wakakwenda kinyume cha Mungu, na walipokwenda kinyume cha Jehova, Biblia inasema ya kwamba kutoka hapo Mungu akawapeana katika mikono ya Wamidiani. Bwana asifiwe sana. Na Wamidiani wakawatawala kwa muda wa miaka 7. Kwa muda wa miaka ngapi? Na kwa huo muda hakuna mtu wa Israeli angeweza kuvuna kitu. Walikuwa wanapanda ndio, lakini hawangeweza kuvuna, maana mavuno yote ilikuwa inaingia kwa Wamidiani. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wanajenga nyumba, lakini hizo nyumba hawangekaa kwa sababu Wamidiani walikuwa wanawaletea shida. Na kwa hivyo katika Israeli kukawa na shida, kukawa ya kwamba hawawezi kukaa ile maisha waliambiliwa Canaan, wakaanza kukaa maisha ya mateso kama ile ambayo walikaa jangwani. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo
Mungu akasikia kilio chao kwa muda wa miaka 7. Hiyo mwaka wa 7 Mungu akaja. Alipokuja alimtokezea mtu ambaye anaitwa Gideoni. Bwana asifiwe sana. Akampata mahali ambapo alikuwa anafanya kazi, na alipompata akamwambia kwamba unaenda kuokoa Israeli. Ambia mwenzako umechaguliwa. Mwambie tena umechaguliwa. Haleluya. Alipompata yule shujaa akamuita, wewe shujaa, naye akamwambia usiniite shujaa, maana katika ukoo wetu mimi ndiye mdogo sana. Bwana asifiwe sana. Na nyumba yetu ni ndogo, na nyumba yetu imejawa na maskini. Mungu akamuita tena, wewe ni shujaa. Ambia mwenzako wewe ni shujaa. Mwambie mwaka wa 2021 utatambulika kama shujaa. Mwambie tena utatambulika kama shujaa. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo katika ile hali wakawa ya kwamba wanaongea na malaika, naye malaika wakajibishana pamoja na Gideoni. Gideoni mara ya mwisho akamwambia, kana kwamba ni Mungu amekutuma, ni lazima nitakujaribu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakaa hapa mpaka nikushijie, nikupikie. Ukila hilo chakula nitajua ya kwamba umetoka kwa Jehova. Bwana asifiwe sana. Akafanya hivyo na malaika akagojea. Malaika alipogojea, maandiko inasema ya kwamba akaletewa chakula, na baada ya kula chakula akapanda kama moto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na maandiko inasema kutoka hapo Gideoni akajua ni Mungu anaongea. Ambie mwenzako ni Jehova anakuongelesha.
Jehova anakuongelesha.
Haleluya.
Amen.
Kila kinafanya nikuelezee haya, maana kuna mahali Mungu anataka kupeleka. Na kuna watu kutoka sasa mtaachana. Ambie mwenzako kuna watu mtaachana.
Kuna watu mtaachana.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because the mission that you have, it is a special mission. Ambie mwenzako you have a special mission in this year. Anakwambiaje? Kabisa kabisa. Akona special mission. In this year you have a special mission. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo Gideoni akawa ya kwamba amepatiwa kazi. Na tukitaka kufika pale 7, maandiko inasema ya kwamba akamjaribu Mungu kwa njia zote, na akaona kabisa ni Mungu anaongea. Na alipoangalia akaona ni Mungu anaongea, akaamua na akasema ya kwamba sasa nitatimiza kile ambacho Mungu amesema. Nitaingia katika mishoni yangu ya kuweza kukomboa Israeli.
Oh yes. Yes.
Na kwa hivyo akawaita wote akawaambia, nimetokezewa na Bwana usiku na akaniambia ako tayari kutuokoa.
Yes.
Na kwa hivyo walikuwa watu 32,000. Na alipowaita pale wakakutana katika mlima.
Yes.
Na walipokutana mlimani, maandiko inasema ya kwamba wakiwa pale Jehova akamwambia kwamba ambia yeyote ambaye aliye na uoga arudi nyuma.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatuendi na watu wa uoga. Ambia mwenzako hatuendi na waoga.
Acheni na waoga.
Mwambie waoga warudi nyuma.
Waoga warudi nyuma.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapa kuna waoga wataenda. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna waoga watarudi nyuma. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo akamwambia kwamba kama wewe unasikiaga ya kwamba unasikiaga uoga, unasikia kutetemeka, enda nyumbani. Watu 22,000 wakaenda nyumbani. Amebaki wangapi? Watu 10,000. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa hawa watu 10,000, Mungu akamwambia kwamba bado hawa watu ni wengi sana. Bwana asifiwe sana. Akamwambia kwamba awapeleke katika mto, wale ambao nitachagua, haleluya, hao ndio watakayeweza kwenda pamoja nami. Na mimi natangaza siku ya leo unaenda kuchaguliwa upya. Haleluya.
Amen.
Yawezekana vetting ya kwanza haukupita, lakini hii ya pili utapita. Ambia mwenzako utapita. Mwende uko itoka. Mwambie utapita. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo Mungu akaamua na akasema ya kwamba wakati na masaa ya kukomboa Israeli umefika. Haleluya. Na kwa sababu wakati huu umefika, ninaenda kufanya kile ambacho nafaa kufanya, kwa sababu sitawaokoa na watu wengi kama vile ambavyo mnavyofikiria.
Oh yes. Yes.
Nitawaokoa kwa mkono wangu.
Yes.
Kwa hivyo wale watu ambao nitakuambia warudi nyuma, hao lazima watarudi nyuma.
Yes.
Lakini wale nitachagua, chochote kitahitajika, ni lazima nitapeana kwao.
Yes. Yes.
Kile ambacho nataka kuwapea leo ni lazima kitafika kupitia hao watu 300.
Yes. Yes.
Ambia mwenzako nimechaguliwa mimi.
Nimechaguliwa mimi.
Uko na hakika umechaguliwa?
Ndio hiyo.
Hakika kabisa. Umechaguliwa. Bwana asifiwe sana. Unajua hii ujumbe ni Mungu alinipatia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Uko na hakika umechaguliwa? Saini moja ni gani? Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako saini moja ni kwa sababu niko leo. Bwana asifiwe sana. Simwambie saini moja niko leo.
Haleluya, na niko hai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya pili niko kanisani. Haleluya. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba nimechaguliwa. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Kwa hivyo kuna watu Mungu alikuwa anatafuta katikati yao. Wakati Mungu anataka kuinua mtu ambaye anataka kubariki mahali pale, huanga anamchagua katikati ya watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi kutolewa nje, unachaguliwa kwa katikati ya watu hao. Na hawa watu 300 wamechaguliwa katikati ya wana wa Israeli. Na Mungu sasa yako tayari kuokoa watoto wake. Na mimi nataka nikwambie siku ya leo, kuna kitu Mungu anataka kufanya katika maisha yako leo.
Yes. Yes.
Na kile Mungu anataka kufanya, ako na special mission kwa maisha yako.
Yes. Yes.
Na hii special mission lazima itatekelezwa na wale wamechaguliwa.
Yes. Yes. Yes.
Maana maisha yako ni ya dhamana sana, ndio imechaguliwa watu wa muhimu sana ili waweze kutekeleza the mission that they have.
Yes. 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 Yes.
Na leo nataka nikutangazie na nikuambie, Jesus Winner kumetumanwa, na yule ambaye ametumwa siku ya leo amekuja kuchagua watu, watu ambao watamjengea Mungu nyumba yake, watu ambao watamjengea Jehova makao yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Na mimi ninaamini siku ya leo tunatoka hapa kama tumewekwa alama, na ile alama tutawekwa itakuwa ya kwamba utafanyia Mungu kazi, na hiyo kazi ukimfanyia Jehova ushindi lazima utaonekana.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Haleluya!
Amen.
Leo nimesikia sauti inasema, niko tayari kuchagua wale ambao watanifanyia kazi, wale ambao wataenda na wao.
Ndio. Yes. Yes.
Leo ni lazima niwachague, na wale ambao watakayefanyia Mungu kazi wako na alama, na wale ninaongea habari zao ni wewe uko mahali hapa.
Yes. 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 Yes.
Mungu amekuchagua katika mwaka wa 2021 kwa sababu anataka kukuinua, kwa sababu anataka kukuheshimisha, ndio amekuweka alama ya kumfanyia kazi.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Sema ya
Yeah.
Pia sema kwa mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia mwenzako kutoka sasa unaenda kuchaguliwa.
Toka sasa naenda kuchaguliwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na si watu wengine wamechaguliwa, sema ni mimi.
Ni mimi.
Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo katika mwaka huu kuna watu Mungu anaenda kuinua. Kuna watu Mungu amechagua watakuwa mamilionea. Na ninaamini ya kwamba uko katikati ya hao watu katika jina la Yesu Kristo. Maana kama Mungu anataka umfanyie kazi, kwanza lazima atakubariki. Haleluya. Yes, uzuri wa Mungu ni huo. Kama Mungu anataka umfanyie kazi to be a pillar, huwanga kwanza anakusimamisha. Ambie mwenzako umesimamishwa. Ndio maana uko hai. Haleluya. Na hao watu wacha nikuambie, Mungu anaenda kuwainua vile haijawahi onekana. Bwana asifiwe sana. Anaenda kuwabariki vile haijawahi onekana. Haleluya. Kuna watu wanasemaga wamebarikiwa, hawana kitu hao. Ambie mwenzako hawana kitu. Simwambie wewe ndio utabarikiwa. Haleluya. Na kwa hivyo Gideoni akaambiwa kwamba si watu wote utaenda na wao kazini, lakini hawa nitakuchaguliwa, hao ndio nataka uende na wao. Bwana asifiwe sana. Na hakika wakati alipoenda na hao watu 300, maandiko inasema ya kwamba Mungu akapeana Wamidiani katika mikono yake. Nataka nikutangazie na nikuambie hii mwaka kuna watu watapeanwa mikononi mwako, kuna vitu zitapeanwa mikononi mwako. Shangilia Bwana Yesu, sema ni mimi huyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa unajua leo nahubiri, wengine wananiangalia hivi wasafi kusema amen, anasemea kwa roho amina, pastor sema ni wewe na abia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo leo nataka tuchaguliwe. Abi mwenzako nataka tuchaguliwe. Na mimi sina mambo mingi leo. Bwana asifiwe sana. Na sikutangaji, mimi nimekuambia vile Mungu amesema. Haleluya. Leo Mungu anataka kuchagua wale watu watamfanyia ka. Haleluya. Na ndio nikamwambia Mungu, kwani Mungu ulichagua kutoka nyumbani? Nikasema ndio hiyo. Haleluya. Ambia mwenzako you are a candidate wa kufanya hiyo kazi. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo wakati ambapo walitoka mahali pale, kuna watu ambao lazima wataondoka katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Nao wakihama, ndio mission ya Mungu itaanza katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu wakati ambapo Gideoni alitenganishwa na wale watu 10,000, watu 22,000, maandiko inasema ya kwamba mission ikaanza. Mission ikafanya nini?
Ikaanza.
Ikaanza. Na ilipoanza akapatiwa watu 10,000, akaambiwa bado ni wengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akachukua hatua nyingine, mission ikaendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini watu 300 ndio waliweza kutenda ile kitendo. Nataka nikutangaza na nikwambie kwamba wewe utakuwa mmoja wa wale ambao watasimamisha hekalu la Bwana.
Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Hau ndũngiuga.
Amen.
Tondũ nĩũramenya nĩ kũruta. Haleluya.
Ndĩrenda milioni 9 na ile makũrĩ we. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Unafikiri ni wasugu nitaita? Ambie mwenzako wewe ndiye msugu. Mwambie wewe ndiye msugu. Mwambie hata sio wewe ni mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi ndiye nani?
Sungu.
Msugu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba ni lazima utajitolea katika hii kazi. Haleluya. Hawa watu wakasema ya kwamba hata kama hawa wengine wamerudi nyumbani, hatuwezi tukarudi nyuma. Ni lazima tutaendelea na mission yetu. Wakaendelea na mission yao.
Yes.
Wakamwambia Gideon, wewe tuongoze. Ni lazima tuchukue mali yetu. Wametufinyilia kwa miaka mingi, lakini 2021 sitakubali mali yangu iende.
Yes. Yes.
Sitakubali baraka zangu ziende. Sitakubali opportunity yangu iende. Wakaamua na wakasema tutafuatana na wewe Gideon, hata kama tunakuona uko peke yako, tunajua uko na Mungu.
Yes. Ndio.
Pigia Yesu makofi mazuri wewe.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Ninajua uko na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio nataka katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Oh yes. Amen.
Amini sasa. Haleluya.
Thank you. Amen.
Mungu ametupa kiwanja, sasa ni kujenga. Ambia mwenzako ni kujenga.
Kujengea Mungu.
Haleluya.
Amen.
Na mimi nataka leo tuchaguliwe hapa katikati yetu yule mtu ambaye atakayesimama na hiyo kazi. Haitajengwa na watu wote. Ambia mwenzako haijengwi na watu wote. Wewe ndio mwirage, haijengwi na watu wote. Haleluya. Inajengwa na wale Mungu amefanya nini? Amechagua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo ni baadhi ya wale watu hawajafanya nini?
Chaguliwa.
Hawajachaguliwa. Ndio maana ako na sauti nyingine kuliko ile tunaongea na yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sasa utaanza kujua wale wamechaguliwa na wale hawajachaguliwa. Maana kutoka siku ya leo kutakuwa na mpaka. Ambia mwenzako kutakuwa na mpaka ya wale ambao watafanya hiyo kazi na wale ambao hawataifanya.
Takuwa na mpaka. Oh yes.
Na mimi ninaamini utakuwa upande wa wale ambao watafanya hiyo kazi, na wale wataifanya hiyo kazi wataona Mungu katika maisha yao, wataona ushindi katika maisha yao.
Yes. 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 Yes.
Mungu anaenda kuwainua.
Ndio.
Mungu lazima atawaheshimisha.
Ndio.
Hata kama walikuwa wamedharauliwa, wataheshimishwa.
Yes. Yes.
Maana mwaka huu kuna watu Mungu atainua mamilionea hapa.
Basi mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Sasa nataka nikuingize katika ushuhuda na pia nitakuingiza katika prophecy and deliverance. Hii kazi inafanyikanga hapa Tuesday, Wednesday, Friday. Kumbuka nilikwambia kwamba pale mwanzo ya kwamba nimerudi katika siku za katikati ya wiki. Kwa hivyo kutoka Tuesday, Wednesday na Friday niko hapa. Ingia ukue kanisani saa 3 na tutaongea na wewe na Mungu atakubariki sana. Munyaka, omba sana. Unasikia? Ninaona kuna stagnation katika maisha yako. Unasikia? Mambo imekwama. Mambo imefanya nini? Na umuthi leo unaenda kupokea malaika wa kukuamua. Unasikia? Na kila kitu itaenda kufanya na mambo itakuwa mzuri.
Amen.
Saa hii uko chini sana kifedha. Hapa pesa ziko chini, lakini Mungu ameniambia pesa unaenda breakthrough unaenda kupokea na mambo itakuwa mzuri.
Amen.
Na nyumba yako tuiombee. Wapi bibi?
Ako nyumbani.
Awajubali. Tukuhoera maundu moke wega. Sawa sawa.
Amen.
Na ache hasira. Ache nini?
Hasira.
Hasira, mambo ikuwe salama. Wewe ni mzuri, ulikuwa umebarikiwa, lakini hata sasa utabarikiwa.
Amen.
Sawa? Utabariki?
Nitabarikiwa.
Takuombea uregesho wa mali. Uregesho?
Amen.
Na unapenda Mungu.
Amen.
Unapenda nini? Mungu. Na udumi na ukae katika hali ya maombi sana.
Amen.
Lakini kuna watu wanatekiga advantage yako kwa sababu ya kupenda Mungu. Asikia? Wanateka advantage yako.
Yangu.
Kinasumbuliwa na joint. Zinauma sana.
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 Na mgongo inauma.
Na mgongo. Nauma.
Ni ukweli?
Kweli.
Mungu ameniambia kwamba nikuombee na tukatane na roho ya kifo. Unasikia?
Ndio.
Na Mungu ameniambia umehangaika sana. Na kule umetoka kuna nguvu za giza. Mtu anainukanga alafu anarudi chini.
Chini.
Ni ukweli?
Ukweli.
Kwanza ukicheka inakuwaka shida sana. Ni ukweli?
Ukweli.
Kabisa.
Kabisa.
Sikuwekelei.
Sikuwekelei.
Na unanijua?
Sikujua.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nikuombee hiyo shida ifike mwisho. Na Mungu ameniambia kuna shida katika mikono yako. Ukipatia mtu pesa hakurudishi. Unasikia? Afanyi nini? Na wewe ukikopa kurudisha ni shida.
Shida.
Inabadilika. Mzee, shida hiyo inafika mwisho. Unasikia?
Nasikia.
Waist yako hapa hivi. Unasikiaga nini hapa? Nini unasikiaga huko?
Sikianga kinauma.
Hapa hivi. Chukana na figo sana.
Figo.
Figo. Eta pale mbele nikuombee. Nimekataa hiyo roho. Sema sitaenda. Semeni yako. Umetoka wapi?
Kemomo.
Kemomo. Moyo wako unapenda Mungu sana.
Sana.
Unapenda Mungu sana?
Sana.
Na ulikuwa muombaji.
Sana.
Ni ukweli? Na Mungu anasema saa hii kuomba ni shida.
Ni shida, ni ukweli.
Is it correct?
Ni ukweli.
Ninaona kuna wingu ambao umewekewa juu yako.
Yeah.
Na linakataa maombi.
Maombi.
Lakini sasa unaenda kupokea breakthrough isiyo ya kawaida.
Amen.
Na Mungu anasema ya kwamba uko na huduma ndani yako.
Amen. Amen.
Na hii huduma Mungu ameniambia kwamba itakuja kubariki watu wengi sana.
Amen.
Unasikia?
Amen.
Na kupitia pale maisha yako itabarikiwa na itafanikiwa.
Amen. Amen.
Kuna shida katika mikono yako.
Yeah.
Pesa unapata, lakini kujisaidia nazo ni shida.
Yes. Ni shida.
Is it correct?
It's correct.
It is correct.
Hata kwa familia.
Hata kwa familia.
Yes.
Kwa hivyo sio wewe peke yako, ni familia.
Si mimi peke yangu. Familia yote.
Wapi mume wako?
Mamangu ako Nyahururu.
Mume.
Mume, I'm not married.
You are not married.
Lakini I have a child.
You have a child. Na kwa nini hujaoleka?
Sijui.
Kwambie siri.
Niambie.
Eh?
Niambie.
Kuna spirit ya rejection umetupiwa.
Yeah.
Maana unapataka watu wazuri sana.
Ukweli.
Wanakuuliza sana.
Ukweli.
Ikifika tu mnataka kwenda kwenu, hapo ndio shida inatokea.
Ukweli.
Is it correct?
Yes.
Ni ukweli?
Ni ukweli.
Kutoka leo Mungu atakupatia kibali ya ndoa.
Yes. Amen.
Na ukipatiwa kibali ya ndoa utaoleka.
Amen.
Na ukishaoleka utakuja kuishi maisha mazuri sana.
Amen.
Because nyota yako it is very great.
Amen.
Nyota yako ni kubwa na ina shine.
Amen. Amen.
Na hiyo ndio adui anaitanaga naye, lakini haitapatwa.
Yeah. Amen.
From today njia zako zifunguke na milango yako ifunguke na mambo ikuwe mzuri.
Amen. Amen.
Habari yako madam,
Amen.
Salama.
hii mwili yako iombee. Ufanye nini? Hii mwili ufanye nini?
Niombe.
Uiombee. Unasikia? Magonjwa kila mara, magonjwa kila mara, ni ukweli kabisa.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Kabisa.
Mungu ameniambia tuombee hiyo mwili yako, maana kila wakati unagojeka. Hii magonjwa unagojeka si ya kawaida. It is attack. Ni attack.
Attack.
Ni attack za mapepo, lakini siku ya leo Mungu anaenda kukuondolea hizo.
Amen.
Jambo lingine nitakuombea madeni ifike mwisho.
Amen.
Ni ukweli?
Amen. Ni ukweli kabisa, Pastor.
Madeni imekusumbua sana kabisa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Mungu anasema leo madeni inaenda kufika mwisho na maisha yako inaenda kubadilika.
Amen. Amen.
Alafu kitu kingine nitakuombea, usilie bado umeshaendelea. Kitu kingine nitakuombea, Mungu ananiambia kwamba ukisimama katika hali ya maombi, kuna mlango, kuna pesa zako zimefungiliwa. Unasikia? Na hizo pesa zinaweza kufunguliwa na maisha yako itabadilika. Wapi mzee? Mzee wako ako wapi? We, hiyo nasema ni ukweli. Ukikuja hapa mzee ukonfirm kama ni ukweli. Umetoka wapi?
Kamkunji.
Eh?
Kamkunji.
Kamkunji.
Eh, eh.
Eh? Sasa mahali mlioko saa hii ni baya. Nasikia? Na Mungu anasema ya kwamba isipoingiliwa maombi, kutoboa ni shida. Kutoboa ni nini?
Ni shida.
Mungu anasema ya kwamba anaenda kupatia uregesho.
Amen.
Na kila kitu ambacho kilikuwa kimepotea kitarudi. Na mambo itakuwa mzuri.
Amen.
Na nyinyi msimame na Mungu.
Amen. Amen.
Njia zenu ziweze kufunguka. Na hata wewe nitakuombea.
Amen.
Unasikia?
Amen.
Omba, kuna roho ya joint. Nini?
Hata
Joint ndio inakusumbua.
hii imesumbua sasa hii.
Uko mgonjwa? Goti.
Goti
Inaleta shida.
kuna shida, inakaa straight.
Inakaa straight.
Sasa nasimama nakaa chini.
Oh, nimesikia joints.
Yeah.
So sikuelewa ni joint gani. Nataka nikuombee na leo utaponywa.
Amen.
Na pesa yako si ya hospitali tena.
Amen. Amen.
Mambo ya hospitali itafika mwisho.
Mwisho.
Na nyinyi msimame na katika hali ya maombi, mambo itakuwa mzuri.
Amen.
Watoto wajisaidie, wafanye nini?
Kabisa.
Wajisaidie, mambo ikuwe mzuri.
Amen.
Na yule adui anawashekelea, mwambie hata maliza kisheko bila kuona Mungu.
Amen.
Endeni mbele niko.
Basi mtazamaji wangu, nataka sasa niombe na wewe nikienda kumalizia. Kumbuka hii kipindi na kukujiaga kutoka saa 2 mpaka saa 2:30, na pia inakuanga na marudio yake kutoka siku ya Tuesday, inakuja kutoka saa 8 mpaka saa 9. May God bless you mchana, na Mungu wetu akubariki sana. Wacha nikuombee mpendwa kwa hii mwaka, nikuombee baraka za mwaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiye milele, nimekuja mbele zako kwa sababu ya mtazamaji Jehova. Mungu wa mbinguni, naachilia utukufu wako katika hii nyumba, neema yako na kibali chako na nguvu zako zikatembee katika hii nyumba. Mungu wa mbinguni, onekana katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kuamini, semeni amina. God bless you. Shalom, shalom. Tukutane siku ya Saturday na Mungu akubariki sana.
Sana.
Amen.
Kitabu cha Judges 6, 7.